Na Wakenya wengine wengi ya kwamba mwaka huu tunataka tutembee, tutengeneze serikali ambayo inajali maslahi ya kila Mkenya. Mimi nauliza nyinyi ndugu zangu watu wa Kiambu, tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Mko na habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili tarehe 9 mwezi wa 8 ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Kimende, Lari, Kiambu, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati hamupangwingwi? Ati Kimende mmesemaje? Na Kiambu mumekataa kupangwa? Sasa wacha mimi niwaulize, yule jamaa alikuwa anajaribu kupeleka Uhuru Kenyatta na mimi Hague. Kuna watu wengine wameenda kuketi chini wakakunywa chai, sijui ni bia, sijui ni nini kule Nairobi. Ati wanataka kutuambia ati huyo mtu ya kitendawili, ati sasa sisi tumekosa mtu ya kutuongoza. Mimi nataka niwaulize Kimende, mimi nataka niwaulize 2013 sisi tulikubaliana 2013 tukaunda serikali pamoja, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanyika. Si tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumeendelesha Kenya. Mimi nauliza nyinyi, 2013 na 2017 Kitendawili alikuwa na sisi? Martha Karua alikuwa na sisi? Si walikuwa wanasema Uhuru na mimi tupelekwe Hague? Si walikuwa wanatupinga? Sasa mnataka niwaulize, kuna watu wameketi chini Nairobi huko, sijui walikunywa nini, alafu ati wanasema wanataka kutupanga na ati huyo mtu ya kitendawili. Jameni, hata kama tumeishiwa na akili kiasi gani, hata kama tumeishiwa na mpango kiasi gani, yani mnataka kuniambia Kimende, kwa sisi hawa watu wote tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumefanya maendeleo mengi, ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Hapana, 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 hapana. Si hiyo ni madharau makubwa sana? Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Ndio mimi nataka niwaulize. Na ati huyo mtu ya kitendawili kwa sababu hana mpango, mtu anasema mara tibim, ajulikane tibim ni nini, tialala ajulikane tialala ni nini. Ati sasa ati ile kazi anataka kuja kufanya ati ni kubadilisha katiba, kuongeza mamlaka ya rais, kuongeza viongozi, mambo ya viongozi, ati aanzishe ile rege yake tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kimende, mnataka tuanzishe rege tena? Mnataka ati tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema uchumi. Bwana, hawa majamaa wawache kiburi na wawache ubinafsi, wakubali kwanza tubadilishe mambo ya uchumi. Na ndio mumeona tuliweka manifesto yetu juzi kama Kenya Kwanza, na tumesema mambo ya katiba itangojea, kwanza tupange uchumi. Na tumesema tunaanzia kupanga uchumi kwa kuteremusha gharama ya maisha, kwa kupunguza gharama ya maisha. Leguo, tunaelewana? Kwa sababu wananchi wengi wanahangaika. Bei ya unga imepanda, ya mbolea imepanda, ya mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Kimende, wacha tuambiane ukweli. 2018 kabla ya mambo hii ya handshake, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Ni kweli ama si kweli? Saa hizi hawa watu ya handshake wamesukuma bei ya unga, saa hii imepita shilingi 200. Ni kweli ama si kweli?
Bei ya mbolea 2018 ilikuwa shilingi 2,800. Bei ya mbolea saa hii shilingi 6,700. Ni kweli ama si kweli? Wameharibu, hawajaharibu? Huyu kitendawili amekoroga serikali yetu, hajakoroga? Amekoroga mambo yetu, hajakoroga? Akwende nyumbani, asiende nyumbani? Aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende nyumbani, asiende nyumbani? Kitendawili aende nyumbani, asiende nyumbani? Hebu nione wala anasema kitendawili aende nyumbani na aende haraka. Jameni, ndio sisi tumesema kama Kenya Kwanza ya kwamba ajenda yetu hiyo mbolea saa hizi wakulima wanang'ang'ana na 6,000, tutateremsha chini mpaka shilingi 2,500, na tuwasaidie wakulima wetu na mbegu, na tuwasaidie wakulima wetu na mambo ya pesa, ili tuhakikishe kila mkulima anatuzalishia chakula ya kutosha, mkulima aweke pesa mfukoni, na tuondoe brokers na tuondoe cartels, ili chakula ifike sokoni kwa bei ambayo inaweka pesa kwa mfuko ya mkulima, na tupate chakula ya kutosha ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Kimende tunaelewana? Na unajua shida kubwa ya hii mambo ya gharama ya maisha ni kwamba huyu kitendawili na wenzake hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Ndio mnaona bei ya unga inaongezeka na hawajali. Ndugu zangu, tunaelewana? Na kuuliza wewe mtu ya Kimende, ukimwambia mtu hajawahi kulala njaa hata siku moja ati aende apunguze gharama ya maisha, si Yesu atarudi kabla hajajua atafanya nini? Ama mnasemaje Kiambaa? Ama mnasemaje watu wa Kiambu? Ama mnasemaje watu wa Lari? Mnasema tutatengeneza serikali ambayo inaelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida tarehe 9 mwezi wa 8. Hebu nione wale wanasema taungana hivyo. Jambo la pili, sawa sawa. Jambo la pili, nataka vijana wa Lari mnisikize. Vijana muko? Vijana wa Kimende muko? Nataka mnisikize vizuri, kwa sababu yale mambo yako Kenya sio maneno ya mzaha tena. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ajira ya hawa vijana, tulikuwa tumepanga housing, tulikuwa tumepanga manufacturing, lakini wale majamaa walikuja wakaharibu hiyo mpango. Mimi nataka niwatangazie vijana wa hapa, sawa sawa. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree. Hata hawa vijana wako hapa wako na certificate, wengine diploma, wengine degree. Ni kweli ama si kweli? Ile shida tuko nayo Kenya sasa ni shida ya ajira ya vijana. Na mimi nataka niwaambie vijana, mnisikize kwa makini. Msikubali watu wakuje hapa watuambie kijana Tibim, kijana Tialala, kijana Ria. Sio ni ukumbavu, sio ni upuzi, sio ni hekaya ya Abunuwasi, sio ni mambo ya ukora. Mimi nataka niwatangazie hivi, mumesoma kwa manifesto yetu. Tumesema kama Kenya Kwanza tuko na Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tumesema tunaweka bilioni 200 kwa leather industry, textile, agroprocessing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana ili kila kijana aweze kujisimamia, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Wale majamaa wengine hawana mpango yeyote. Wao wanasema sijui watafanya mambo gani, sijui kila mtu atapata handout kidogo kidogo. Tukienda barabara ya handout hii dunia itapona? Sisi tunasema we as Kenya Kwanza, we have a youth Marshall Plan. The same way we had a plan in Big Four Which was collapsed, which was destroyed by the Handshake Brothers. Mimi, I want to say here in Kiambu, we have a youth Marshall Plan as a Kenya Kwanza, and we have said agro-processing, value addition, textile, leather, manufacturing, housing. We are going to invest 200 billion Kenya shillings so that we can create opportunities of employment for the young people of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Nimesikia majamaa wengine ati wanasema ati hiyo William Ruto anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaulize Kimende. Si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru tukajenga reli? Si tumejenga mabarabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8? Mimi nauliza nyinyi, hiyo kazi ilifanyika haikufanyika? Siku ile kitendawili alikuja, ile mpango ya Big Four iliendelea? Si iliharibika? Si ilikwama mpaka ikapotea? Mimi nataka niwahakikishie, vile tulishirikiana na Uhuru tukajenga barabara na reli na kuunganisha stima na kujenga TTI, ndio tutapanga ajira ya hawa vijana ndani ya Kenya Kwanza, na tutahakikisha kwamba yale mambo tumesema hapa inatimia. Tunakubaliana jameni? Watu wa Limuru tunakubaliana? Vijana wa Limuru mnanielewa? Wewe kijana ya Limuru nataka ufanye hivi. Oh, vijana wa Lari na Kimende, nyinyi vijana wa Lari na Kimende, wewe kabla hujaenda kupiga kura, nataka ufikirie yule jamaa anaongea mambo ya handouts. Sisi tunasema hapa tunakupangia ajira. Wewe piga kura ukijua unatafuta nini ndani ya debe. Usipige kura kiholela. Ama ni aje vijana wetu? Neguo. Nethuraiguithania. Tunaelewana? Sio kabisa. Hebu nione wala anasema tunaelewana. Jambo la tatu tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi jameni. Tunaelewana? Na tumesema wakati tunapangia hawa vijana ajira, lazima vile vile tupange biashara ya wale wengine ambao hawawezi kuajiriwa. Si namna hiyo? Lazima tupange biashara ya wale wengine. Na tumesema kama Kenya Kwanza, tatizo kubwa ni kwamba tuko na Wakenya karibu milioni 10 wanafanya biashara hizi ndogo ndogo. Shida yao kubwa ni mambo ya pesa ya kuendesha biashara yao. Hawana title deed, hawana logbook, hawajulikani kwa bank. Ile mahali tu wanaweza kutafuta pesa ni kwa ule Shylock ama Fuliza. Watu wengi, watu milioni 15 Kenya leo wako ndani ya Fuliza, wako ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumesema kama Kenya Kwanza, imefika wakati serikali ya Kenya iweke pesa kwa biashara ya mtu wa chini. Na ndio tumesema tunatengeneza hazina maalum inaitwa Hustler Fund. Tunaweka bilioni 50 ya kusaidia nyinyi wafanyabiashara wa chini kuinua biashara yenu, na hiyo pesa haitakuwa na interest yoyote. Mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio tuondoe madharau Kenya hii. Watu wengine wanadharau biashara ya watu wengine. Mumesikia hao watu wa kuzimia ati wanasema hao watu wa bodaboda ati ni wakora. Hata kulikuwa na mpango ati ya kuzamisha watu ya bodaboda. Huyu mtu ya kitendawili anasema ati wale wanafanya biashara ya mtumba ati wanauza nguo ya maiti. Mnaona ile madharau iko Kenya hii? Huyu mtu ya kitendawili nimeshamwambia, my friend, tafadhali wacha madharau. Hata kama kwenu mlivalishwa suit wakati mmezaliwa, wengi wetu sisi tumevaa mitumba, lakini sisi ni Wakenya pia. Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Si ni nguo? Si ni nguo?
So huyu mtu ya kitendawili awache madharau. Na nimemwambia sasa, hata mimi nimelelewa na mtumba, lakini leo si mimi ni deputy president, kwani iko kisirani gani? So hawa watu wawache madharau. Tunawaambia kazi ni kazi, wera ni wera, na tumesema biashara yote tutaweka pesa ya serikali ili kuinua biashara ya kila mtu, ndio tuweze kujenga Kenya ambayo kila mtu anaheshimika. Watu wa Kiambu tunaelewana? Tunaelewana? Mseme tunatembea pamoja namna hiyo? Na hivi ndivyo itakavyokuwa. Vile tunaweka pesa ya CDF milioni 100 kila mwaka ambayo ni ya kujenga shule na kulipa basari. Kuanzia mwaka huu, hiyo Hustler Fund mkipata milioni 100 ya mambo ya shule na basari, tunawaongezea milioni 200 kila constituency kila mwaka ya kuinua biashara yenu kupitia hiyo Hustler Fund. Neguo, tunaelewana? Tunaelewana? Hiyo ndio mpango yetu, na tunataka tukubaliane na nyinyi ili tuweze kutengeneza serikali na mpango yetu tutekeleze pamoja na nyinyi. Jambo la mwisho, tumekubaliana ya kwamba mambo ya matibabu bado inasumbua wananchi wengi. Mtu anaenda hospitalini, pesa inakuwa nyingi, unashindwa kulipa, unauza ng'ombe, unauza kondoo, unauza shamba, umaskini inaingia. Ni kweli ama si kweli? Tumesema ya kwamba kuanzia mwaka huu tutakuwa na bima ya afya ambayo itajumuisha Wakenya wote. Tumesema na tumefanya utafiti, wale mnalipa shilingi 500 NHIF kila mwezi, tutapunguza ikuje shilingi 300. Na wale ambao hamuna uwezo kabisa wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aweze kwenda hospitalini atibiwe na kuwe na dawa hospitalini na kuwe na daktari hospitalini na uende nyumbani bila ya kulipwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itajumuisha Wakenya wote. Jameni Kimende, tumeelewana? Jameni Lari, tumeelewana? Mnasema tutatembea pamoja, tutaunda hiyo serikali pamoja. Hebu nione wale wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja. Mimi niko na maswali mawili peke yake. Only two questions. Mtanisaidia kujibu? Swali ya kwanza. Mumesema mnataka tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Wale wanasema tupange uchumi, nione wale wanasema tupange uchumi. Haya, niko na swali ya pili. Niko na swali ya pili. Si mnajua mimi nashindana na yule mtu ya kitendawili, ule bwana risasi moja. Kwa maoni yenu, watu wa Kimende, kwa maoni yenu, huyu mtu ya kitendawili tunashindana na yeye urembo ama kazi? Ni mashindano ya urembo ama kazi? Ni mashindano ya kazi. Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru? Si kila mtu amepata nafasi? Niwaulize, wakati Kitendawili alikuwa prime minister, si ndio? Si amekuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Wacha tusiongee ya Kenya, wacha tuongee ya Kiambu. Mimi nikiwa deputy president nimekuja hapa Kiambu mara nyingi. Barabara nyingi hapa mimi ndio nimeanzisha. Tumejenga barabara kilomita 500 hapa Kiambu. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima. Mlikuwa na stima watu 150,000. Saa hii tumefikisha 420,000. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa na college 3 ya teknolojia. Saa hizi tumejenga colleges zingine 7, ikiwemo yenu ya Lari, ikiwemo ya Limuru. Ni kweli ama si kweli? Hapa Kiambu hamukukuwa na ICU. Tumeweka saa hii equipment ya ICU, radiology, renal unit hapa Kiambu. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kwa sababu hii mashindano ni ya kazi. Kazi ya Bwana Kitendawili hapa Kiambu akiwa Prime Minister Iko wapi? Kazi ya kitendawili iko wapi? Kuna barabara yote alijenga? Kuna stima aliunganisha? Kuna masomo ya watoto alifanya? Kuna mambo ya hospitali alishughulika? Hata sadaka peke yake kanisani mumeona amelete? Mumeona kitendawili kanisani? Sasa huyu mama anasema ni mganga. Sasa hajalete hata sadaka peke yake ni shida. Sasa mimi nauliza nyinyi Kiambu, kwa sababu nyinyi ndio mtaamua. Si nyinyi ndio mtasema? Si nyinyi ndio mtaamua? Tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni ya huyu hasla kazi yake mmeona? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Tunaelewana? Tunaelewana? Na nyinyi, si hata nyinyi mnajua hii kazi mimi naweza. Si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka amefika mahali amefika. Si huyu kitendawili alikuja akaharibu serikali yetu, si ndio? Hata kama Uhuru Kenyatta amesema anaenda kuunga ule jamaa, si namna hiyo? Lakini mimi nauliza nyinyi, hata kwa maoni yenu, nyinyi mnaona hiyo mzee kweli anaweza hii kazi? Anaweza tu ya kuwa na ubaguzi, mnaona anaweza? Sasa unajua huyu mtu ya kitendawili, si mumesikia rafiki yangu Uhuru Kenyatta amesema alikuwa ametishia kuleta fujo Kenya, mpaka Uhuru akatetemeka kidogo. Ni kama sio mimi nilimshika nikamwambia, wewe usitoroke, huyu kitendawili tutamfukuza, si ndio? Si hata rais ameconfirm ya kwamba alikuwa ameogopa hii mtu anaweza kumwaga damu Kenya. Lakini mimi ndio nilimkalia ngumu, nikamwambia huyu mtu tukimruhusu ataharibu nchi. Nikamwambia kwa sababu unajua huyu kitendawili alikuwa amekataa turudie uchaguzi. Mimi ndio nikaenda nikamwambia Uhuru, wewe toka twende tutafute kura, wachana huyu mtu, hakuna kitu atafanya huyu. Lakini si tulichaguana? Si tulifanya repeat election? Si tulichagua rais? Si Kenya ilisonga mbele? Si kitendawili alipotea? Sasa mimi nataka niwaambie, mtu asiwatishe ati huyu kitendawili atalete fujo. Hawezi. Ataleta fujo mimi nikiwa wapi? Ataleta fujo mimi nikiwa wapi? Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Hata kabla ya mimi, si huyu Gachagua atakuwa amemkabiliana na yeye? Na huyu Moses Kuria si atakuwa amemmalizia? Na huyu ama sijui kama tunaelewana. So msikuwe na wasiwasi. Hakuna siku tutapiga kura Kenya hii ati kwa sababu tunaogopa mtu ati atalete fujo kwa hii Kenya. Tukienda barabara hiyo si tutakuwa watumwa? Hapana, haiwezekani. So ndio mimi nataka niwaambie huyu kitendawili, unajua alikuwa anafikiria kwamba kuna kitu inaitwa deep state, oh system, ati wataiba kura yetu. Mimi nataka niwaulize watu wa Kiambu, nyinyi mnaweza kufikiria kweli kwamba kuna kitu inaitwa deep state ambayo mimi kama naibu wa rais sijui? Ama hiyo system wanazungumzia ati kitendawili anajua na mimi sijui? Si hiyo ni ndoto ya mchana? Si hiyo ni ndoto ya mchana? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, si mnajua sisi hatuna shida na rais? Kuna mtu wako hapa na shida na Uhuru Kenyatta? Si Uhuru Kenyatta tumemmalizia? Si alituulizia mwaka 10? Si tumempatia? Iko mashindano kati yetu na Uhuru Kenyatta? Iko mashindano? Ndio tunamwambia rais, tunakuheshimu ndugu yetu rais, lakini sasa wewe tumekumalizia yako. Wewe wachia sisi, wachia mimi nimenyane huyu kitendawili, nionane na yeye mundu humundu. Ama mnasemaje? Si rais aniwachie hii mtu nimalizane na yeye? Ama mnasemaje jameni? Ama ni aje? Na nishamwambia bwana Kitendawili, nimempatia ilani, nimemwambia mzee, sikia na usikie vizuri. Wachana na IEBC. Unajua ameanza ile mambo yake ya kawaida. Oh, iko shida na IEBC. Oh, iko shida na register. Oh, iko shida na Chebukati.
Nimemwambia wewe ushindani na Chebukati, wewe ushindani na IEBC, wewe ushindani na register, wewe unashindana na mimi. Wachana na IEBC, wachana na Chebukati, wewe tuangaliane mimi na wewe mundu khumundu. Ama mnasemaje? Si maneno ni hiyo? Na nimempatia warning, nimempatia ilani. Safari hii hawezi kung'oa reli, hawezi kujiapisha, hawezi kupanga maandamano, hawezi kupanga fujo. Tukimalizana na yeye tarehe 9 mwezi wa 8, anaenda nyumbani pole pole. Na nasikizeni, na akijaribu ile mambo yake ya kawaida, akijaribu hiyo mambo yake ya kawaida, tumetengeneza wheelbarrow iko na mguu kubwa. Huyu tutamuingiza kwa wheelbarrow mbio mbio mpaka Bondo, aende apumzike. Ama mnasemaje? Akilete kisirani tumweke kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Wangapi wanasema huyu jamaa tumfikishe Bondo mara moja? Bas, maneno ni hiyo. Bas.